Karibu mtazamaji, tuangaze habari za michezo na burudani kwa yale ambayo yamejiri kwenye viwanja mbalimbali vya michezo. Jina langu ni Esther Mtebe na tunaanza kwa kuangazia habari za michezo kitaifa. Kuelekea mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB utakaowakutanisha Simba dhidi ya TRA United kesho katika uwanja wa KMC, makocha wa timu zote mbili wameonyesha kujiamini kuelekea pambano hilo muhimu. Na kocha wa Simba Steve Barker amesema malengo ya kikosi chake msimu huu ni kuhakikisha wanatoa ubingwa wa mashindano ya CRDB Bank Federation Cup, huku akisisitiza umuhimu wa wachezaji wake kucheza kwa umakini mkubwa katika hatua hiyo ya robo fainali. Kwa upande wake, kocha wa TRA United Kasim Otiono amesema wamejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo huo na wanaamini wana uwezo wa kuiondoa Simba na kutinga hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo, huku wachezaji wakisema wao wako tayari kwa pambano, wakisisitiza kuwa lengo lao ni kupata ushindi na kutinga fainali ya mashindano hayo.
A lot of players in good form. We're going into the match with good momentum. Preparations are going well. We've just returned from Kigoma.
Ni timu nzuri na tumejiandaa vizuri sana. Tumejua umuhimu wa mechi. Sasa kila mmoja wetu, technical bench na wachezaji na management mzima, tumejua umuhimu wa mechi, basi tumejiandaa vizuri sana kukabiliana nao.
Sisi kama wachezaji leo ndo tumefika Dar es Salaam salama. Kwa hiyo nadhani leo ndo itakuwa maandalizi yetu ya mwisho ili kuwakabili TRA kesho. Sisi kama wachezaji morali yetu kila siku ni ushindi.
Ni mechi ya kapu. Atakayefanya makosa ndiye atakayefunga. Kwa sababu sio mechi ya ligi, ni mechi ya kapu. Kwa hiyo alijiandaa vizuri ndio anapata matokeo.
Msimu wa 10 wa mbio za Betika Tulia Marathon 2026 umehitimishwa hii leo katika uwanja wa CCM Sokoine jijini Mbeya, huku ukishuhudia ushiriki mkubwa wa wanariadha, viongozi pamoja na wasanii mbalimbali waliojitokeza kushiriki na kuunga mkono mbio hizo zilizolenga kuhamasisha michezo, afya na mshikamano wa kijamii. Mwanahabari wetu Eden Bahati alikuwa shuhuda wa mbio hizo.
Tulia Marathon msimu wa 2026 ukiwa ni msimu wa 10 wa mbio hizi za Tulia Marathon ambazo kilele chake ni hapa katika viwanja vya CCM Sokoine jijini Mbeya. Waratibu na viongozi wa mbio hizi wana kipi cha kuzungumza baada ya mbio hizi kumalizika leo hapa katika uwanja wa CCM Sokoine jijini Mbeya?
Mbio hizi sasa ziwe za kimataifa. Kwa ukubwa wa zawadi sisi tunaongoza, lakini pia kama tumeweza kufanya kwa miaka 10 mfululizo, bila shaka tumeshaonyesha uwezo wetu wa kuweza kuzifanya mbio hizi, na hakuna sababu kwa nini mbio hizi nchi yetu isizitangaze kama mbio za kimataifa.
Mheshimiwa Waziri amenituma nimueleze Mheshimiwa Tulia Ackson kwamba serikali inatambua mchango mkubwa uliofanywa na Tulia Trust katika sekta mbalimbali zikiwemo elimu na afya.
Kama sisi vijana ambao ni mkoa wa Mbeya tunaonyesha uwezo wetu wa kukimbia. Kama mtu ambaye yuko na kipaji basi na yeye anaweza kuonekana, anaweza kaenda tena huko juu.
Mimi ni mara ya kwanza sijaishiriki. Kwa hiyo nikaona nitumie nafasi hii kushiriki huku.
Mbio hizi zimeambatana na burudani mbalimbali kutoka kwa wasanii, lakini mwisho wa siku ni tuzo kwa washindi ambao wameshinda katika mbio za umbali tofauti. Kutoka hapa katika viwanja vya CCM Sokoine jijini Mbeya, mimi ni Eden Bahati na hii ni Channel 10 Michezo.
Asante Eden Bahati kwa ripoti hiyo kutoka huko mkoani Mbeya. Kocha wa timu ya taifa wanawake chini ya miaka 20 Tanzania, Tanzanite Queens, Bakari Shime amesema kikosi chake kinakwenda kujiandaa vizuri baada ya draw ya kombe la dunia la wanawake under 20 kuipanga Tanzania kundi B pamoja na mataifa ya England, Brazil na Canada. Shime amesema kundi hilo lina ushindani mkubwa kutokana na ubora wa timu hizo, lakini ameeleza kuwa Tanzanite Queens itapambana kwa nguvu zote kuiwakilisha vyema Tanzania kwenye mashindano hayo makubwa ya dunia.
Sisi tumefuzu kucheza fainali za kombe la dunia kwa mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa ni 2022 ambapo tulienda India na timu ya under 17, na tumekwenda India tukiwa na sura kama hii, kwa maana ya kwamba tulikuwa kwenye kundi moja na Japan, tulikuwa kundi moja na Ufaransa pamoja na Canada, na tulikuwa sisi ni wadogo kwenye renki.
Lakini mwisho wa siku tuliweza kufanikiwa kwenda kwenye robo fainali ya mashindano yale. Kwa hiyo hata mashindano haya pia tunafahamu kwamba timu ambazo zipo kwenye kundi letu ziko juu kwenye kila kitu, kwa maana maendeleo mazima ya mpira, teknolojia na kila
Kwingineko, Baraza la Michezo la Taifa BMT limesema linaendelea kuweka mikakati ya kuwafikia walimu wa michezo nchi nzima ili kujenga wataalamu wabobezi na ufundishaji wa michezo katika shule za msingi na sekondari. Hayo yamesemwa na afisa michezo mwandamizi wa BMT Charles Maguzu wakati akihitimisha mafunzo ya siku 5 kwa walimu wa michezo mkoani Manyara, ambapo takriban walimu 70 kutoka Arusha na Manyara wamehitimu mafunzo hayo kwa lengo la kuimarisha michezo mashuleni na kukuza vipaji vya wanafunzi. Kwa upande wa walimu walioshiriki mafunzo hayo, wameipongeza serikali kupitia BMT kwa kuwawezesha kupata mafunzo ya kitaalamu yaliyowezesha ujuzi, morali na ari mpya ya kufundisha michezo kwa kutumia mbinu za kisasa.
Mafunzo haya lengo lake ni kuongezea ujuzi walimu wa michezo na kuwajengea uwezo wa kuweza kufundisha michezo mashuleni. Tunafahamu kwamba ili michezo iweze kufundisha vizuri katika dunia ya sasa, tunahitaji walimu wabobezi wenye taaluma ya kufundisha michezo mashuleni kwa ajili ya kuweza kuidentify vipaji na hatimaye kuviendeleza tupate wachezaji walio bora katika timu zetu za michezo mbalimbali hapo baadaye. Michezo ambayo tumewafundisha walimu hawa ni mpira wa miguu, netiboli, wavu na riadha pamoja na mpira wa kengele, yani goalball. Tunatekeleza jukumu hili la kutoa mafunzo ya michezo kwa walimu ikiwa ni mwendelezo wa programu ambazo ziko Baraza la Michezo la Taifa kwa kushirikiana na Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya.
Nimejifunza mbinu mbalimbali ambazo nitaweza kuzitumia kwenda kuwafundisha wanafunzi wangu ili waweze kuwa wachezaji wazuri na kuweza kuibua vipaji vyao, mwisho wa siku waweze kufikia mafanikio mbalimbali na kuweza kuongeza kipato cha taifa letu. Nimefurahi sana na nashukuru sana serikali yetu.
Sisi ni walimu na wateja wetu wakubwa ni wanafunzi. Kwa hiyo mafunzo hayo tuliyopata leo tunayapeleka kwa watoto wetu kwa ajili ya kwenda kuwafundisha sasa tuweze kukuza vipaji vyao na hapo baadaye waweze angalau kukua na vipaji vyao ambavyo wamejaliwa na Mwenyezi Mungu viwasaidie, kwa sababu siku hizi michezo ni ajira.
Funzo imekuja kutufungua kwa sehemu kubwa. Nadhani sasa tunaenda kuyafanya haya mashuleni kwa tunarudi kwa hiyo kuweza kutengeneza au kukuza vipaji vya wale watoto ambao tuko nao kule mashuleni.
Msimu wa 6 wa mashindano ya mpira wa miguu ya kimataifa ya vijana ya Wisdom yanatarajiwa kufanyika tarehe 10 hadi 14 mwezi wa 6, yakiwa na lengo la kutoa nafasi kwa vijana wa Kitanzania kujumuika kwenye mahitaji maalum. Hayo yamebainishwa na afisa mtendaji mkuu wa timu ya Fountain Gate Kelvin Shaban. Amesema kuwa mashindano hayo ambayo yanashiriki vijana wenye umri kuanzia miaka 7 hadi 15 yana lengo la kuunga mkono jitihada za serikali na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania katika kuibua vipaji kwa vijana.
Sasa kwa sababu ni mashindano ya vijana, tuna kategori mbalimbali ambazo tumeziweka ili kila kijana na kila mtoto aweze kupata opportunity ya kuonyesha kipaji chake. Tutakuwa na under 7 kwa maana ya chini ya miaka 7, tutakuwa na under 9 kwa maana ya chini ya miaka 9, lakini tutakuwa na under 11 kwa maana ya chini ya miaka 11, tutakuwa na under 13 kwa maana ya chini ya miaka 13, lakini tutakuwa na under 15 chini ya miaka 15, tutakuwa na under 17 kwa maana ya chini ya miaka 17, lakini na zaidi tumelitazama kundi la under 20 nalo tumelipa nafasi kwa maana ya chini ya miaka 20.
Serikali mkoani Kilimanjaro imewahakikishia wadau wa michezo mkoani humo kuwa itaendelea kuthamini ushirikiano kutoka kwa taasisi mbalimbali zinazojitokeza kusaidia maendeleo ya michezo kwa wanafunzi ili kuchangia ujenzi wa taifa lenye vijana wenye vipaji, afya na nidhamu.
Akizungumza wakati wa kupokea msaada wa vifaa vya michezo vitakavyotumika kwa ajili ya michuano ya UMISETA kwa shule za sekondari mkoani hapa, katibu tawala mkoa wa Kilimanjaro ameushukuru uongozi wa chuo cha afya City Ilala kwa mchango huo utakaosaidia.
Ahmadi Nandonde kutoka huko Kilimanjaro anatuarifu zaidi.
Akizungumza wakati wa kupokea msaada wa vifaa vya michezo vitakavyotumika kwa ajili ya michuano ya UMISETA kwa shule za sekondari mkoani hapa, katibu tawala mkoa wa Kilimanjaro ameushukuru uongozi wa chuo cha afya City Ilala kwa mchango huo utakaosaidia kuinua sekta ya michezo pamoja na kuimarisha afya na vipaji kwa vijana kupitia mashindano hayo.
Nao wanariadha ambao wanalipwa fedha, wanapata vipato vyao kwa sababu ya michezo ambayo walikuwa wanaifanya tangu wakiwa shuleni. Kwa hiyo unapofanya jambo hili kwa vijana wetu hawa, maana yake ni kwamba unawaandalia kesho yao.
Kabidhi msaada wa vifaa vya michezo, mkurugenzi wa chuo cha afya City College kilichopo Ilala, Dar es Salaam, Bwana Shabani Mwanga amesema uamuzi wa kutoa vifaa hivyo imetokana na ombi la wakuu wa shule, hivyo kama taasisi wameamua kutoa vifaa hivyo ikiwa ni sehemu ya kurudisha kwa jamii na kuunga mkono jitihada za serikali katika kuinua sekta ya michezo mashuleni.
Kabidhi jezi na mipira kwa wilaya zote 8 za Kitahosa mkoa wa Kilimanjaro. Tanzania imekuwa kisoka na hii ni kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Afisa elimu mkoa wa Kilimanjaro pamoja na wadau walioshiriki katika hafla ya upokeaji wa msaada huo wakatoa neno la shukrani.
Ni kwa ajili ya mambo ya kijamii, ili watu waweze kufanyaje, kukaa pamoja, kuelewana na kuweza kupata utimamu.
Kitendo hiki kinaonyesha uaminifu mkubwa, moyo wa kujitolea pamoja na dhamira ya kweli ya kuunga mkono maendeleo ya elimu na michezo.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Kilimanjaro.
Chama cha mawakili wa serikali Tanzania wameahidi kuendelea kutoa msaada wa kisheria kwa Watanzania ambao wengi wao wanakosa haki zao za msingi kutokana na kutofahamu sheria, hali inayowafanya kukosa fursa mbalimbali katika masuala ya kisheria, huku changamoto kubwa ikitajwa kuwa ni migogoro ya ndoa na ardhi. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa chama hicho Ado Novemba wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari uliofanyika jijini Dar es Salaam, uliolenga kuhabarisha umma kuhusu ushiriki wao katika mashindano ya mawakili marathon yatakayofanyika Mei 30 mwaka huu jijini Dodoma.
Tutumia nafasi hii kuwakaribisha Watanzania wote wafike kwenye marathoni yetu hii waweze kushiriki, lakini pia tuunge mkono juhudi za kuwafikia wananchi wasio na uwezo wa wao kujitetea mahakamani waweze kupata msaada wa kisheria pasipo malipo yoyote. Na sisi hatutoi tu msaada wa kisheria wa kawaida, tunatoa msaada wa kisheria kwa kuifikisha kesi mwisho kabisa.
Medali ya kwanza katika taifa hili katika kukimbia miruko na mitupo ililetwa na mwanamama mwaka 1965. Ni haki ya mwanadamu, ni haki ya mwanadamu, has the right to play.
Natamatisha habari za michezo na burudani. Langu jina ni Esther Mtebe.